Ndugu zangu, mali silo lengo la mwanadamu kuishi duniani, lakini ni wasila, ni means, yani njia ya kukufanya wewe uishi. Mali, hakuna yoyote katika mwanadamu yastaghni, yani yeye hana haja na mali. Hakuna yoyote katika mwanadamu iwe yeye yastaghni, yani anajitosheleza, hana haja yeye ya kuwa na mali. Haiwezekani. Ni wasila ambao kila mmoja wetu anahitaji, kwa sababu ni njia ya kutufikisha sisi kufikia kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Sipo mimi hapa kwenye njia ya kuipata hiyo mali, haya tutakuja kuzungumzia baadaye, lakini nasema hivi, mali ni wasila ya kutufikisha sisi wanadamu kukidhi mahitaji yetu ya kila siku katika maisha. Kwa hivyo hakuna kati yetu yastaghni, yani amejitosheleza, yani hahitaji mali, hakuna. Lakini waina alishkali, kufanya, kwenda mbio, kutafuta, kuchuma ni wajibu. Ikiwa kuna mambo hatuwezi kuyafanya mpaka tuwe na mali, basi kutafuta mali ni wajibu. Na hii ni kaida ya kifiqhi, fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ikiwa kuna mambo ni wajibu sisi tuwe nayo tuyafanye, na hayawezi kutimia mpaka kwa pesa, basi kutafuta pesa ni wajibu. Narejelea haya maneno. Ikiwa kuna mambo ya wajibu, niwapigie mfano uelewe mambo ya wajibu. Umeoa, una mke, una watoto, wahitaji waishi kwenye nyumba, wahitaji walipie bili ya stima, wahitaji watoto waende shule, wahitaji kula, wakiwa wagonjwa wapeleke hospitali. Ni wajibu wako kama mume. Ikiwa hayo yote ili uwafanyie mpaka uwe na pesa, basi kutafuta pesa ni wajibu. Nafikiri sasa mmenielewa, sababu nimepiga na mfano. Fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Yale ambayo wewe ni wajibu uyafanye na kuyafikia mpaka kitu fulani, basi hiko kitu fulani ni wajibu. Yani ikiwa wewe ili upate pesa uangalie familia yako, kwako wewe ni wajibu, basi kutafuta pesa kwako ni wajibu.